Valia earphones kidogo, valia earphones. Alafu kama uko karibu na mtoto unaweza muexcuse kidogo aende acheze. Kama uko matatu, volume cheza nayo. Kama umeconnect simu yako na woofer, disconnect kidogo. Tunataka kuongea kitu hapa ya watu wazima. So guys, sijaisikia watu wakiongelea kitu. There is one thing inasumbuanga wanaume wengi sana kuachana na their toxic wife. Unapata mtu ameoa bibi, bibi anamsumbua, lakini huyu jamaa yuko ready kuachana na huyu mwanamke. Unapata hata mkikaa kwa meeting, unauliza jamaa, "Bana, si wachana na huyu mwanamke." Jamaa amekaa tu hapo chini amenyamaza tu. Anasema tu, "Ni vile hamwezi nielewa, ni vile hamwezi nielewa." Let me tell you, despite a woman kukuwa na mambo zake mbaya mingi, but kuna zile sekta mbili wanawake wengine wanakuanga nazo, wanga inapatia mwanaume hard time ya kuachana na yeye. Yes, imefika to an extent that you really need to separate with this woman, lakini inakuwa noma. Watu wanakupusha achana na huyu madam, but inakuwa noma, inakuwa nini? Inakuwa noma. Number one, a woman who knows how to cook. Bana, unaweza pata mrembo anajua kupika mpaka umetembea hoteli mingi hujaiona chakula tamu kama huyu madamu. Then unakaa chini una imagine, sasa huyu madamu watu wanasema niachane na yeye, nitakuwa hii chakula nitaipata wapi hii chakula? Kuna wale wanawake, by the way, for real, anakupikia chakula mpaka unasema niko kwa restaurant ama niko kwa nyumba. Amekupikia fish hapo, ameweka kachumbari kwa umbali, pilipili kwa umbali, nini nini, spices zinagonganishwa hapo jikoni mpaka chakula ikuja kwa meza unasema, "Eh." So huyu mtu anakupatianga hard time hata wewe kwa mahoteli mingi uendaye kula, because ukienda hata kwa hoteli unasema, "Ah, hadi chakula si tamu kama wife yangu." That is number one. Hiyo kitu husumbua wanaume wengi sana, by the way. Number two, bana, unapata, na hii ndio maana nimeambia mvae earphones. Unapata kuna madam ako na weakness, ni mchafu ndio, ajui kutunza watoto ndio, yaani mambo mingi ajui, lakini kusetia bwanake kuma, kumsetia mapaja. Grade 1. Yaani jamaa anasetiwe kitu, hata siku moja akijaribu kwenda kucheat huko nje, hey, anaona nika au anipatie vile wife ananipatianga. Yaani huyu madam anakupatia kuma design ni kama ako talented. I know each and every person, for men, kwa maisha yako lazima ushaipatanako na mtu kama huyo. At least bwana, tusidanganyane, unapatana na mtu kama huyo. Yaani mtu ako na weakness mob yenye haiwezi kuruhusu uishi na yeye, umchukulie kaa bibi, lakini vile anakusetia hiyo nyapu. Ai, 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 ai. Hey! Hiyo maragwe inasetiwa mpaka unasema, "Hey, hey, hey." Yaani mpaka unasema, mpaka unajiuliza, kwani madamu kwanza anameanga nywele huku chini juu hujaipata hata na nywele, she's ever clean, kuseti anaiseti. Yaani ukigeuka hivi, hey, ndio hii, hey, okay, ndio, hey, ukitoka kazi ndio hii. Ukigeuka hivi ati ozi uangalie simu alarm ni saa ngapi, uone kama umechelewa kwenda job, unapata nyuma yako. Noma sana, noma.